Nani, kuna kitu gani kitaendana na nini, lakini aim ya hii show sio kutafuta mpenzi mimi. Aim ya hii show mimi ni kufanya show kwa sababu ya mashabiki zangu wa kike. Mahusiano yangu mengi sana, mapenzi yangu mengi sana watu wanakuaga nao, inakuwa ni sehemu at least tu tunapata muda wa kukaa muda mrefu ambao uko kimya, studio, kwenye flight, kwa sababu najaribu sana kumjuaga msichana kabla ya kuingia kwenye mahusiano. So nadhani kutakuwa na ugumu kidogo hiyo siku, kwa sababu sidhani kama nitakuwa naona nafasi sana ya kupata hiyo, lakini you never know, mapenzi yana nguvu zaidi. Ya, na swali lingine nimeulizwa kuhusu Makarima Stories, ndio? Kikweli ningetamani kama ingekuwa, kwa sababu watu wangu nimwambia waalike wasichana wote ambao wanahisi wako kwenye industry wajitahidi kuwafikishia taarifa, kwa sababu na wathamini nao mchango wao, na naamini Vanessa ni moja ya mtu ambaye yuko kwenye industry, japo nilisikitishwa kidogo, kuna taarifa zilikuja, sio kwa ubaya, lakini kwamba kastopisha kidogo ya mambo ya mziki na nini, lakini naamini still bado yuko kwenye industry, so na naamini pia atakuwa yupo, lakini kama angekuwepo mimi I don't have any problem, pia ningetamani pia angekaribishwa. So nadhani nimejibu swali lako. Na swali lingine ambalo nimeulizwa na dada nani ya Feti. Feti, aim yangu ya kufanya hii show sio kutafuta mwanamke kabisa, kwa sababu kama nilivyosema hata mazingira yangu ya kumtaka mwanamke ambaye niwe naye mara nyingi hawawi kwenye mazingira hayo. Sio kwamba siwezi kukutana na mwanamke club au sehemu ya show, lakini hiyo siku mimi nitakuwa na focus sana na show, sitakuwa na muda hata wa kumfahamu mtu zaidi, unless labda huyo mtu ningekuwa namjua. So mimi ni yangu ni kufanya show kwa sababu ya wanawake, kufanya show kwa sababu ya wasichana ambao wananisupport sana kwenye kazi zangu, ambao wana mazingira sometimes magumu ya kuenjoy show yangu kutokana na mazingira, na mashabiki wengi sana pia wa kiume, hasa vijana, na najua mimi ni role model kwa vijana wengi sana, hasa wadogo wadogo. Kuna majux wengi sana mtaani, wana huyu Jux Jux. Kwa hiyo wengi vijana tunajua wana nguvu, wana power, kuna show zangu wanajaa wengi, na hata ningesema leo kama wanakuja kila mtu, nadhani hata wasichana wangekuwepo wengi wao hata wangeshindwa, wangesema da, bora tuondoke kwa sababu inakuwa kama vurugu. Lakini wao pia ni watu ambao naamini wanastahili nafasi na kuona muziki wangu kwa sababu wananisupport sana. Kwa hiyo nia yangu ni kufanya show. Kuna swali lingine jamani?
Hapo hapo umesema utakuwa unauza tiketi wewe, utaratibu gani utatumika kama ni zile za tables sasa ndio utakuwa unauza wewe?
Kama tulivyosema, unajua tables pia sio nyingi kwa sababu kule juu kuna limitations za watu. Kwa hiyo hata na wasi watu hivyo vituo vya ticket ambavyo vimetajwa, watu waanze kufanya haraka sana kununua kwa sababu kuna idadi ya watu. Watu hawako wengi kabisa. Msishangae tumetoka hapo tukamwambia baadaye ni sold out kwa sababu kuna watu wengine wameshalipa in advance kwa sababu ya hii show. Meza ziko 5 tu na meza moja ni 1 million, wanakaa watu watano. Na kutakuwa na namba ya simu ambayo utaipiga, utanunua tiketi yako, utasema sehemu ambayo upo, location yako, kama uko Sinza sehemu fulani. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtu mwenye bahati, kwa sababu tutakuwa hatuoni sura wala nini wala jina tutamani kulijua, tunajua tu location ambayo upo, namba yako ya simu. Unaweza ukashangaa mimi ndo nimekuja nimekuletea ticket. So kutakuwa na namba ambayo watu watakuwa wanapiga, wana book ticket, utaletewa kutokana na location yako,